Watanzania muko tayari katika mikesha mikubwa, mikesha mikubwa kila Ijumaa katika kanisa kubwa Grace of God Ministry International.
Nalijua liko Bagamoyo kwa Kibosha, kwa Kibosha napajua, napajua.
Grace Ministry International Tanzania kila Ijumaa ndio mikesha mikubwa ya kuamshamsha kila kanisa mpaka viwanjani. BMTV Live tutakuwa tuko live tukirusha matukio ya hapa na pale ndani ya mikesha mikubwa. Grace of Ministry International Tanzania, mtaa kwa mtaa tunawafikia.
Grace of God Ministry International Tanzania, tunawafikia.
BMTV Live tutakuwa tuko live, tuko live. Naam, katika mkesha mkubwa kabisa leo Ijumaa tumeona watumishi wa Mungu tofauti tofauti wakiwa wamekuja kuhudhuria katika mkesha huu hapa wa kujenga mwili wa Kristo.
Utukufu na heshima ni kwake Yesu.
Ni kwake yeye.
Ndiyo.
Amina sana.
Karibu.
Tumeona vile ambavyo mkesha umenoga na maandalizi yamekuwa ni mazuri kabisa na watumishi wa Mungu kutoka sehemu tofauti tofauti, maaskofu wote wako hapa, wachungaji mbalimbali kutoka huko na huko na kule, lakini pia na waimbaji wamekuja na tumejisikia vizuri kabisa. Nini unataka kuzungumza kwa siku ya leo? Karibu sana.
Asante sana.
Ndio.
Kwa majina yangu naitwa Pastor Sarafina Fred Shirima.
Ndio.
Ni mchungaji wa kanisa la The Grace of God International ambalo liko Mapinga kwa Kibosha Bagamoyo.
Ndio. Ndio.
Kwa kweli nataka niongee kuhusu mkesha.
Yes.
Huu mkesha tunafanya kwa kila Ijumaa.
Ndio.
Tumeamua kurudisha sifa za kukesha kwa Mungu, kwa maana kwamba kufanya sifa za kumwabudu Mungu katika roho na kweli.
Ndio.
Na haya maono tumekuwa nayo kama huduma ya Grace of God, mimi na mme wangu mwinjilisti Fred Shirima au Bishop Shirima.
Ndio.
Ni mkesha ambao una vitu vitatu katika kila Ijumaa katika kumwabudu Mungu au katika kukesha.
Yes. Ndio.
Kwa maana kwamba vitu vitatu naweza nikasema kwamba tuna maono ni kwamba kurejesha sifa katika kuabudu katika roho na kweli, cha kwanza, na cha pili kurejesha umoja wa Kristo, yani kanisa la Kristo liwe pamoja,
Ndio. Ndio.
kwa sababu tumeona watu wamekuwa kama wamejisahau, yani ile mikesha ambayo tulikuwa tunakesha huko nyuma, yani imekuwa kama imepotea, sio kama vile tulivyokuwa tunafanya zamani.
Ndio. Watanzania muko tayari katika mikesha mikubwa, mikesha mikubwa kila Ijumaa katika kanisa kubwa Grace of God Ministry International.
Nalijua, nalijua liko Bagamoyo kwa Kibosha, kwa Kibosha napajua, napajua.
Grace Ministry International Tanzania kila Ijumaa.